Mkuu wa mkoa wa Mara, Adam Malima, amesema ofisi ya Waziri Mkuu imetuma timu ya wataalamu mkoani humo kuungana na timu ya mkoa huo kuchunguza matumizi ya zaidi ya shilingi bilioni 9 zilizotolewa na mgodi wa Acacia North Mara katika kipindi cha miaka 3 kama ushuru wa huduma wilayani humo. Katika kikao chake na madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Tarime, mkuu huyo wa mkoa amesitisha shughuli za utendaji zinazofanywa na kamati ya fedha ya halmashauri ya wilaya ya Tarime ili kupisha uchunguzi huo.
Kwa hiyo kutakuwa na hiyo timu ya waziri mkuu na timu ya mkuu wa mkoa kwa pamoja tutakuwa tunafanya kazi hii ili kubaini jambo hili. Lingine, nilikwambieni kwamba mmepata bilioni 9.438. Pesa zile maelezo yake humu, kwa maana hii niliyopokea hapa sijaridhika nayo, lakini ninachojua ni kwamba pesa hizi zote zimegawiwa na kamati ya fedha, zabuni zote zimetolewa na kamati ya fedha na kadhalika na kadhalika. Kila ninapotafuta kupata maelezo naambiwa kamati ya fedha, kamati ya fedha, kamati ya fedha. Sasa nasema ile pesa ya mwisho ambayo imeingia wiki iliyopita msiiguse. Ili msiiguse, kazi zote za kamati ya fedha zimesimamishwa.
Kwangu mimi nafikiri ningekuwa ni mimi tena hapo ningehitaji kitu ambacho kitakiwa kiweze kufafanuliwa zaidi. Upande wa matumizi ya kawaida yaliyofanyika, walikuwa wanaeleza tu kwamba wamelipa madeni ya wazabuni. Pia ilitakiwa waweze kuongelea mzabuni ni nani, alifanya kazi ipi. Unapohataandika hata mkataba wake hapa, hata mtu anayeamua sasa kuanza kutrace kufuatilia ile kazi, inakuwa ni kwake rahisi kuweza kutambua aina ya kazi aliyofanya na mkataba ulikuwa ni upi, kwa sababu ni kitu ambacho sasa natakiwa tuweze kujiridhisha basi na kuweza kuonyesha hii kazi aliyoifanya na mkataba ulivyotengenezwa. Je, umepita kwa utaratibu ule ambao unaeleweka au umepitaje hadi kufikia mtu akapata kazi hizi?